Yani dini yako ndugu
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Miongoni mwa dalili za kiyama ambayo ni akhiru zaman ni amana itapotea, khiana itazidi, mpaka maanake wale waaminifu watakuwa ni wachache, wale waongo watakuwa ni wengi, wamekithiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake sahih anatufundisha, anatuambia idha duyiat al-amana fantadhir as-saa, tutakapofikiwa na wakati ambao kwamba amana imepotea, basi tujue fantadhir as-saa, tungojee kiyama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake nyingine anatufundisha, anatuambia awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana, katika wakati wa mwisho zile akhiru zaman ikifika, jambo la kwanza kwamba litakalopotea, litakaloadimika ni katika dini yenu ni al-amana, ni uaminifu. Kwa hivyo amana kila mmoja wetu anatakikana ihifadhi au aitekeleze kwa njia moja au nyingine. Aidha atakuwa ni tajiri au ni maskini, atakuwa ana nguvu au atakuwa ni mnyonge, lakini kwa njia moja au nyingine kuna amana fulani atakuwa anatakana kuitekeleza. Mfano tu, tukitoa mfano, kila mmoja ambaye kwamba aliyeruzukiwa watoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni amana katika shingo yake. Watoto ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia akakuruzuku, basi hao ni amana. Kwa hivyo unatakikana wewe kama mzazi hiyo amana uichunge, uilinde kwa kuwalea katika malezi ya dini ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili halitapatikana ila kwa kuhakikisha utotoni mwao wale watoto ambao kwamba Allah amekupa, uwafundishe dini, wapeleke madrasa ili wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakishamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani na kufuata maamrisho yake, basi bila shaka wale watoto watakuheshimu wewe kama mzazi na watakuangalia pia wakati wa uzee wako. Leo kuna mifano mingapi ambako utaona kuwa ukienda katika miji mikubwa au vijijini utakuta watu wazima miaka 80, 90 utakuta wanapata shida mpaka kula kwao. Lakini ukiuliza mara utaambiwa huo hawa watu wazima unavyoona wana watoto wao wakubwa, wana nafasi, wana mali, lakini hawaangalii. Wako katika miji mikubwa wenyewe wanakuambia wanatesa. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu wewe kama mzazi ulikosea mwanzo kuwa hukuwafundisha nani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia lazima wawafanyie wema wazazi wao. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kwa hivyo mtoto yeyote ambaye kwamba aliyefundishwa dini anamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka atamheshimu yule mzazi, atamwangalia kwa kila njia. Pia utakuta katika mtu akiwa ni daktari pia ana amana katika shingo yake. Yule mgonjwa anayemwangalia anatakana amuelezee ukweli ulivyo, amwangalie kwa heshima na taadhima. Pia asifanye khiana, kwa sababu anaweza kuwa ni daktari ambaye kwamba ameandikwa kazi na serikali, anasimamia kile kitengo, lakini utakuta kwa sababu yeye ana biashara yake ya binafsi, ana kliniki yake, utakuta mfano hataki kuleta madawa katika ile hospitali ili wagonjwa wakija wale wanyonge awatume katika kliniki yake. Hii ni khianatul kubra, hii ni khiana kubwa ambayo kwamba mtu anaifanya. Au akawa anajua kuwa kuna mashini fulani zinatakana kutengenezwa, mathalan ni CT scan ama ni MRI scan, lakini haitengenezi kwa sababu ili wagonjwa wakija awatume katika ile hospitali yake. Hili ni jambo ambalo kwamba ni khiana na ataenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiharibia manake baraka katika maisha yake. Pia utakuta kama mtu ni asaidali, ni pharmacist ama ana pharmacy, anakuta kuwa labda kwa njia moja au nyingine atakwenda kuangalia katika store yake, atakuta kuwa madawa yameshakwisha, intaha salahiyatuhu, yamekwisha expired medicine. Leo atakuja, manake wataingia kule store, wataanza kufanya repacking, wageuze yale matarehe, wape watu madawa ambayo kama yanakuwa ni sumu. Hali kadhalik mwalimu pia umepewa jukumu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwafundisha watu. Ikiwa wewe utakiuka ama hutowafundisha watu kwa namna inavyotakikana, ama ukawa humalizi ile syllabus, ama unawachezea watoto wa watu, utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo inahesabika kama khiana. Kwa hivyo muhimu tujue kuwa la dina liman la amanata la, hakuna dini kwa yule ambaye kwamba sikuwa na amana. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa Mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.